Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ni Disemba 19 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Sports Gear tuko hapa tena katika kuangalia yale ya kimichezo ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina Petro Mzigu, ninayewakaribisha hii leo hapa studio kubwa zaidi siku ya leo. Mtazamaji wa PMTV na mtazamaji wa Sports Gear utakuwa unafahamu habari kubwa zaidi ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hilo ndilo ambalo linazungumzwa zaidi Tanzania, hilo ndilo ambalo linazungumzwa zaidi Afrika, hilo ndilo ambalo linazungumzwa zaidi penginepo pia hata ulimwenguni kote, kutokana na timu hizi ama timu pendwa zinazoshiriki michuano hii kuwa na mashabiki maeneo mbalimbali ulimwenguni. Ukumbuke kwamba bingwa wa kihistoria wa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika Al Hilal, yeye yuko katika kuiwakilisha Afrika kwenye michuano ya klabu bingwa dunia, licha ya kwamba jana wamepokea kipigo katika mchezo wa nusu fainali na hivi sasa watakuwa wanasubiri katika kutafuta nafasi ya mshindi wa tatu. Lakini wao wakiendelea na yao, huku hapa Tanzania kuna kivumbi ambacho hii leo kitakuwa kinatarajiwa kuonekana. Na hapa studio siko peke yangu, of course niko na mashabiki wa Simba, ukizingatia kipekee leo ni siku yao. Wao wenyewe wanasema mchezo unaotazamwa zaidi leo wa ligi ya mabingwa Afrika basi ni wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Wydad Club Athletics. Niko na MCHOME Mapovu, mtu ambaye tumekuwa naye, mwanafamilia huyu, tumekuwa naye mara kwa mara katika kujadili yale ya kimichezo hasa yanayohusu mpira wa Tanzania, lakini vile vile nipo na mwakilishi kutoka wakali wa VIPB Kapu la magoli, niko na Jenerali Firi, napenda kujiita hivyo mwenyewe. Uko vizuri mzee?
Yeah. Niko vizuri kabisa.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Naona na kofia hiyo kuwakilisha ndo jenerali wenyewe, sio?
Ndio jenerali wenyewe.
Au sio?
Yeah.
Bwana MCHOME karibu.
Bana, kwanza nashukuru. Leo imekuwa ni siku njema sana. Unajua kupata bahati kukutana na mashabiki wakubwa kama hawa ni jambo la kujivunia. Kwa kwanza mimi leo nashukuru Mungu.
Mashabiki wa Simba wote si wakubwa.
No, kuna class ya mashabiki. Unajua kuna shabiki ambaye ukikutana naye anakuomba yeye picha, apige picha na wewe. Alafu kuna shabiki ukikutana naye unampa gwala, unamwona huyu mwanangu. Kwa hawa hapa ni washabiki wakubwa.
Okay.
Kwa hiyo najisikia faraja sana, nashukuru PM kunikutanisha na familia.
Okay.
Unajua ni kazi sana kukaa na watu.
Kwa nini kazi?
Sasa kazi.
Kwa nini kazi?
Sio jenerali, kukaa na jenerali sio kitu rahisi.
Bwana, hivi sasa tutakuwa tunaenda kupull gia yetu ya kwanza na ya kipekee ambayo tuko nayo siku ya leo, tukiangalia kwa undani zaidi mchezo wa Simba dhidi ya Wydad unaotarajiwa kufanyika majira ya 10 kamili jioni pale katika dimba la Benjamin Mkapa.
Uliipokeaje hiyo taarifa?
Kwa kweli, yani cha kwanza ni sikuamini. Na hata watu wengine wa karibu yangu nilivyowaambia pia hawakuamini. Umeona? Mpaka nikawa tafuta kwamba ni hata brother mwenyewe alivyonipigia simu kunijulisha, nikasemaje basi nitumie hata picha tu, yani watu washuhudie tu, yani waangalie.
Venus anasema inabidi akafikiria, akae atulie, alafu ajifikirie ni nini ambacho anaenda kukifanya kwa gari hii hapa ambayo ameipata. Lakini wewe pia bado hujachelewa, unaweza kuendelea kwa sababu Venus yeye ametufungia promotion hii, lakini promotion hii itaanza tena upya pale tu ambapo itaanza. Basi hakikisha zile pikipiki zinazotoka kila wiki, zile simu zinazotoka kila wiki na gari ambazo zinatoka, basi wewe pia uwe mmojawapo wa kina Venus.
Hivi ndivyo ambavyo tunaenda kufungua gia yetu nambari 1 kwa udhamini mkubwa kabisa wa PMBet. Kumbuka kwamba kupitia www.pmbet.co.tz unaweza kupata nafasi ya kubadilisha maisha yako, kipato chako, uchumi wako, hali yako kwa namna vyovyote ambavyo unaweza kusema, lakini tu ni vile ambavyo utafaidika kupitia mkeka ambao unaweza ukautandika kupitia www.pmbet.co.tz. Sasa jambo la kufanya ni rahisi tu, kuna link iko hapa katika eneo la description ama maelezo ambayo ukibonyeza tu pap na kupeleka moja kwa moja kwenda katika eneo la kujisajili, unaweza kuweka mkeka wako hapo. Leo kuna mechi mbalimbali zinaendelea kufanyika. Carabao Itakuwa inaendelea hii leo. Newcastle yuko uwanjani na Chelsea na mechi nyingine nyingi. Lakini vile vile ligi ya mabingwa Afrika pia inaendelea hii leo. Simba wako uwanjani, Al Hilal na Etoile du Sahel wako uwanjani. Kuna mechi mbalimbali ambazo ukiingia www.pmbet.co.tz unaweza ukatandika mkeka wako hapo na mambo yanakuwa vyema kabisa. Lakini jambo kubwa unalopaswa kulijua si fedha tu unazoweza kujishindia. Kuna gari aina ya IST, lakini vile vile kuna pikipiki kupitia promotion ambazo zinakuwa zinaendelea. Lakini kupitia michezo ya kasino kuna promotion kubwa inaendelea ambapo kuna washindi wanaojishindia Nissan X-Trail, lakini vile vile na Toyota Harrier. Tayari kuna mshindi ameshakamata Toyota Harrier yake na imepelekwa Dodoma jana tu. Kwa hivyo nawe pia uko katika nafasi ya kuendelea kushiriki na kushinda zaidi kupitia www.pmbet.co.tz. Cha kufanya, gusa linki iliyo hapa katika eneo la description uende kujisajili na uweze kushiriki. Hivi ndivyo ambavyo tunafungua Sports Gear ya hii leo. Bwana, tuanze kuangalia mchezo wa Simba dhidi ya Wydad. Nianze na Jenerali. Bwana, mchezo wa leo ukizingatia matokeo ambayo Simba mmeyapata kwenye michezo iliyopita, mnaingia mkiwa mnaburuza mkia katika kundi. Kipi ambacho wewe unakitazamia ukipata kutoka katika timu yako?
Ninachokitazamia kutoka kwa timu yangu ni jinsi gani ambavyo wanajua umuhimu wa mchezo wa leo, kwa sababu nahitaji alama tatu. Yaani haijalishi wacheze vipi, ni mradi tu niondoke na alama tatu. Mchezo umebeba uzito mkubwa sana, yani kwa mechi ambazo tumecheza na jinsi gani tupo nafasi ya mwisho na jinsi gani ambavyo tuna uhitaji sana na huo mchezo. Mchezo tunahitaji sana kwa aina yoyote ile, tunahitaji alama tatu.
Kwa aina yoyote ile?
Ya, tunahitaji alama tatu.
Hiyo aina yoyote ndo aina gani hiyo?
Yaani mchezo utakapoanza, sawa. Haijalishi tutacheza vipi. Tutacheza vizuri, tutacheza vipi, lakini kikubwa kabisa wajue kabisa wachezaji wana uhitaji wa alama tatu, wanahitaji kuzipata. Haijalishi tunapata goli moja, haijalishi tunapata goli mbili, lakini tunahitaji wa alama tatu ambazo zitatusogeza mbele ya michezo miwili ambayo itakayobakia baada ya mchezo wa leo.
Kwa Simba namna unavyoiona kuna uwezekano huo?
Uwezekano huo upo na asilimia zipo kubwa sana.
Kwa nini?
Wanajua jinsi gani ambavyo tunahitaji mchezo wa leo na mashabiki tumejipanga kweli kweli kuhusu mchezo wa leo.
Kwani michezo iliyopita mlikuwa muhitaji na walikuwa wanajua nayo mnahitaji, lakini mambo yamekuwa ola. Hakuna ushindi wote mpaka hivi sasa kwenye michezo ya Ligi ya Mabingwa Afrika.
Ni kweli unachokizungumza. Tumepitia nyakati tofauti kidogo kwa michezo miwili, lakini baada ya kubadilisha benchi la ufundi timu yetu umeiona imebadilika kiasi chake, imetupa matumaini makubwa sana kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya pili kwenye mashindano ya klabu bingwa, na hii mchezo wetu wa tatu. Tunajua michezo miwili tumepoteza alama ngapi? Tumepoteza alama 6. Tumeambulia alama 2, na mchezo huu wa tatu hatuhitaji kuupoteza.
MCHOME, Simba dhidi ya Wydad. Najaribu kuangalia Wydad nao vile vile wamebadilisha kocha. Adel Ramzi ameondoka, amekuja Faouzi Benzarti ambaye amewahi pia kufundisha hapo Wydad mara tatu katika nyakati tofauti huko nyuma. Lakini pia ni rafiki mkubwa sana wa Benchika. Yaani ukimuuliza Benchika ma best friend katika makocha, Faouzi Benzarti basi ni rafiki yake haswa.
Ni mwanae.
Mwanae sana yani mwanae sana. Hauoni kama hii nayo itaenda kuwasumbua Simba? Wamebadilisha kocha, Simba nyinyi mbadilisha kocha, amesema Jenerali Phiri kwamba imeleta kitu kipya. Sasa na Wydad nao ndio inaleta kuleta kitu kipya.
Kwanza unajua mimi ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, napenda kusoma, napenda kujifunza. Kuna kanyimbo fulani hivi nilikasikiaga kwenye hamasa za Simba, kalinivutia, kaimba wameongea mengi juu yetu, tunahitaji kurudisha heshima. Unakajua wewe?
Nafahamu.
Napenda sana. Unajua kocha amerudi wa Simba Benchika, si ndio? Sio kocha mbaya, ni kocha mzuri sana. Yaani ukilinganisha na makocha waliopita. Lakini Simba bana, mimi kwangu mimi sioni kama kocha ndio alikuwa tatizo. Ushaelewa, kwa sababu kocha kaja, wachezaji ni wale wale.
Ina maana kama matokeo yatabadilika, ina maana kocha ilikuwa sio tatizo, tatizo walikuwa kwenye wachezaji. Na ndio maana mimi naliaga kila kukicha. Unaelewa, kocha anaweza akatimiza majukumu yake kwamba weka hapa, weka hapa, weka hapa, weka hapa. Kilichobaki ni mchezaji kutimiza majukumu yake uwanjani, na hapo ndo kuna tatizo. Unaelewa?
Okay.
Na tatizo letu lipo kwenye wachezaji wetu. Unajua, ifikie moment ya wachezaji wao wanatoa, yani hata uongozi unatoa fursa wa baadhi ya mashabiki influencer kukutana na wale wachezaji wawaambie venye wana feel, venye mtano wanavyokutana na watu wanavyojisikia, yale machungu wao wanayashuhudia live.
Ili yale machungu yale. Kwani unahisi wachezaji hawaumii?
Wewe sikiza nikwambie mwanangu, unajua Simba mechi ya kimataifa hajashinda hata mechi moja.
Wewe unahisi wachezaji hawaumii?
Kwanza unaelewa hicho kitu?
Sawa.
Kuna zaidi ya mechi 7 hatujashinda mechi hata hii.
Wewe unahisi wachezaji hawaumii?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Unajua ukiangalia timu yetu inavyo flow, inavyocheza, unaona kabisa wachezaji hamna kitu wanakihitaji. Hii mechi ya leo itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu gani? Katika akili za Wydad washaamini timu wanayoimudu ni Simba
Kwenye hili kundi.
kwenye hili kundi, na timu ambao wanaamini wana uwezo wa kuchukua pointi 6 ni Simba.
Kwa sababu amefungwa na ASEC, amefungwa na Jwaneng.
Wamefungwa na Jwaneng Galaxy, alafu amekuja ameshinda kwa Simba. Kwa hiyo kiukweli utakuwa ni mchezo mgumu sana. Yaani hao wachezaji inabidi wamwagike jasho kweli kweli. Wydad sio timu dhaifu kama tunavyoamini wengi mashabiki. Oya, Wydad ni timu kubwa sana. Yaani ukisema uichambue Wydad katika engo moja moja, Simba tuwakuti kwenye kila engo. Yaani ukiangalia ushindi, vikombe walivyonavyo, nafasi katika vile vilabu bora, uwekezaji, unanielewa? Haya, ukija quality labda thamani ya kikosi, ushaelewa? Kwa hiyo Simba tunapambana na timu ngumu sana. Ushaelewa? Kuna siku nilimnukuu msemaji wetu alisemaga kwamba Wydad ni mnyama aliyelala, akiamka bara lake sio la kitoto. Na wewe kama unavyoona, ina maana hawa makocha wawili Benchika na huyu wa Wydad ni watu wanaofahamiana mbinu. Ushaelewa? Ni watu wanaoifahamu kila mmoja. Wydad anaijua Simba. Yaani Wydad anapocheza kwa Mkapa kama yuko home, hana pressure tena na ule uwanja kwa sababu ashakuja sana. Kwa hiyo mimi naamini utakuwa ni mchezo mgumu sana. Tunachotakiwa wana Simba ni kuungana, ushaelewa, kwenda uwanjani na kushabikia timu kwa nguvu, ili angalau tuwape moyo, kwa sababu mpaka sasa hivi Chama yuko mchezoni, Moses Phiri yuko mchezoni, Baleke yuko mchezoni, Saido atakosa mchezo, Kanuti atakosa mchezo.
Saido ataukosa mchezo, Kanuti ataukosa mchezo.
Kwa kuna wachezaji kama watano hivi tayari pale ni mzigo. Kwa mashabiki tusipotoka uwanjani tumekwisha.
Jenerali amemgusia Phiri hapa kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao ukiangalia kwenye hizi mechi mbili tatu bado kama
Anachokizungumza siwezi kupinga, kila shabiki na maoni yake. Maoni yake yeye katizama hivyo, na mimi na mtizamo wangu kivyangu.
Upi?
Kwa sababu jana tupo Benjamin Mkapa, mashabiki tuliingia ndani, tukawa tunaitazama timu yetu inafanya mazoezi Benjamin Mkapa, wachezaji wote tumewashuhudia, wachezaji ambao hawatocheza mchezo tunawajua na tunajua jinsi gani ya kulikava zile nafasi zao, kila kitu kimekaa sawa.
Kulikava kwa wachezaji gani?
Yaani Sadio Kanouté, Saido Ntibazonkiza, hao ni wachezaji ambao watakosa mchezo wa leo.
Sasa una wachezaji ambao kweli wako benchi ambao ukiwaangalia wanaweza wakaenda wakakava hizo nafasi na wakaja kutoa product ile ile ambayo watu wanategemea kuipata kwenye mchezo wa leo.
Wapo. Yaani wapo kabisa, kwa sababu nihitaji kukuambia kama wapo. Kipindi kile Inonga ameumia, hakuna mtu ambaye kuja kuona pengo la beki pale la Inonga. Tunamnyanyua Kennedy Juma tunamweka pale. Watu wafikia Kennedy Inonga hayupo. Mchezaji yote aliyopo pale Simba Sport Club akipewa nafasi anaitumia vizuri. Hajawahi kufeli.
Saido asipokuwepo leo pale anaweza akacheza na nani?
Mzamiru Kanuti, Mzamiru yupo. Sawa. Viungo bao wapo pale, watawekwa nafasi na watazitumia.
Sababu Kanuti naye hayupo.
Kanuti naye hayupo. Viungo wawili hawapo. Tutaangalia jinsi gani yeye kocha mwenyewe ndo atajua mtu fulani hayupo, yeyote atakayewekwa pale kwa nafasi ya Saido, nafasi ya Kanuti, hatuna shaka naye.
MCHOME amezungumzia ukubwa wa Wydad. We binafsi haukutishi?
So Wydad tu nicheza na Al Ahly ambao wamecheza jana na Fluminense ya Brazil. Sawa. Wale ni wakubwa zaidi hata wa idadi.
Sawa. Afu mimi nishazoea kucheza nao kubwa. Ukubwa wao mimi haunitishi. Kikubwa nachoangalia mimi na fight vipi game niondoke na alama tatu.
Kitu gani ambacho unahisi kocha anapaswa kukiangalia leo, licha kwamba kocha haingiliwi na yeye mwenyewe anajua kitu anachokifanya, lakini kuna kitu ukikaa unahisi da, kwa jinsi nilivyoangalia games zilizopita leo kuna maeneo fulani turekebishe hapa?
Kwa mechi ambazo tumempa kocha, mechi ambazo amecheza za ligi kuu ya mabingwa, yani kuanzia tulivyokuwa Morocco, kocha ameona mapungufu yake, ndio maana umeona hata mechi ya juzi ya ligi kuu akawa anamwambia Baleke, mipira yako unayoitumia hiyo siihitaji.
Kama ulimsikia hivi jenerali bwana.
Nilimsikia. Hiyo mipira unayohitaji, unayoicheza hiyo mimi siitaki. Mwanzo na mwisho.
Umegusa eneo muhimu sana MCHOME. Mechi na Jwaneng, Simba mashuti 14 kama sikosei. Shot on target 2.
Tatu zilikuwa.
3, mashuti 17 on target 3. Mechi na Wydad mashuti 14 on target 2. Hawajafunga bao na Jwaneng, hawajafunga bao na mjafunga bao na Wydad. Leo mnaenda kukutana na Wydad tena. Na amezungumzia eneo muhimu sana la ushambuliaji ambalo katika mechi hizi zilizopita ndio imeonekana kuwa na shida sana.
Tunasema kwa Kiswahili fasaha kwamba ni kanzu mpya shehe yule yule. Unajua kwa upande wangu mimi unanielewa, linapokuja hili swala mechi ya kimataifa kwanza saa hizi ningesikia bana tanunua goli moja mimi milioni 8, goli moja nitatoa milioni 5, goli moja natoa milioni 10. Unanielewa? Tajiri anatoka mimi natoa milioni 200 kila goli. Au bonasi milioni labda 300 ukishinda.
Tajiri gani?
Simo. Kwa tajiri yetu Simo babu.
Okay.
Nimezoea kusikia hivyo vitu. Unajua Simba kipindi tunapambana tunaingia robo finali na nini, hizi hamasa zilikuwepo. Cha kwanza hamasa hamna msimu huu. Yaani anayefanya hamasa Simba ni msemaji peke yake. Unanielewa vizuri?
Kama ameangushiwa zigo.
Yaani kama vile wamemsusia. Huwezi kumsikia Trajeni anatoka anasema jamani Yaani kwa Mkapa pale mimi kila goli nalinunua milioni 30.
tukutane kwa Mkapa.
Ukuti hicho kitu. Yaani sasa hivi rais ndio amekuwa tufanyia sisi hamasa. Goli la mama. Tajiri amekaa kimya unajua. Tajiri.
Yes, ameshasajili.
Nisikilize, kwani zile ngoja zile hamasa za mwanzoni za milioni 80, milioni 100, milioni 200 zilikuwa zinatokana nani? Kwanza wachezaji tunalalamika wanakosa magoli.
Unajua ametoa kiasi gani kwa benchi yule mpaka sasa hizi
It's okay. Au unaweza kusema ni tajiri kumbe ni hela ya nani ya ile Super League. Iko hivi, nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa? Hamasa kwanza iko down. Ukiangalia kabisa ni unajua Baleke sio mchezaji mbaya. Hamasa iko chini. Unajua mpira sio maneno peke yake. Inabidi na action ziwepo. Ushaelewa? Atoke tajiri. Amwambie kila goli milioni 50. Wewe watu watavunjana miguu mule uwanjani. Kila anaifunga mi bonus yangu ni hapa.
Sasa ataidi mechi ngapi kama kila mechi akiwa anaahidi kwa Yaani mpaka yaani washambuliaji mpaka waahidiwe ndio wafunge.
Unaahidi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa, zile ni hamasa. Sawa, wale ni waajiriwa na ile ni kazi yao. Lakini kuna kitu kinaitwa hamasa.
Eti firi kwamba Baleke hawezi kufunga mpaka aidiwe.
Hamasa, hamasa.
Mchezaji yote so mpaka aidiwe kitu. Amesajiliwa Simba Sport kwa ajili ya kuja kufanya kazi. So mpaka aidiwe kitu fulani ndo afanye kazi.
Sio mpaka aidiwe afu ndo apewe.
Hivi unajua kitu kimoja?
Wakati anajishughulisha huko tukamuona njoo hapa.
Na alikuwa anafunga bila kuaidiwa hata hivyo.
Kaka, sikiliza.
Anafunga bila kuaidiwa.
Baleke afunge analipwa mshahara. Asifunge analipwa mshahara.
Na tushaye kumshuhudia akifunga bila hata kuaidiwa.
Unaelewa? This time morali iko down, unatumia mbinu gani kuamsha morali za wachezaji? Hilo ni kitu cha kwanza. Oa, mi pale ningepatikana, mi pale Simba ningekuwa nashinda goli 100 100, unajua. Yaani mi pale kwenye kitengo cha hamasa niko mi pale.
Ungepatikana kama ni
Simba goli 100 kwa sababu gani? Kwanza nakaa chini, oa nyie shida nini? Hilo ni swali la kwanza, kila mmoja ajibu. Nisikilizeni, sawa? Mimi tajiri sinaongea naye, bosi sikiliza. Bana piga tu, mbona kwa tuaga bodaboda kwa wachezaji. Hivi je, mkumbuki hivi vitu?
Nakumbuka.
Wachezaji tulikuwa kulaga bodaboda. Hivi vitu sasa hivi vimeenda wapi? Kimya. Timu haina hamasa, timu haiflow, wachezaji wanaingia uwanjani yani kama wamelazimishwa.
Baleke mpira wa kupiga golini umeenda nje. Hamasa iko down. Ushanaelewa?
Sasa tatizo ni tatizo la hamasa, kiwango cha mchezaji, umri au nini?
Nisikize nikwambie, sawa, kuna wachezaji ambao tunaona wanacheza ni wazee kuliko wa Simba. Lakini wakiingia uwanjani wanakiwasha, morali iko juu. Ushaelewa? Leo hii Chama, kwa nini nakwambia morali iko chini? Chama pale Simba alikuwa na utawala wake. Ushanisoma? Anakuja kocha, mchezaji kama huyo anamweka benchi. Anamuingiza dakika 70, dakika 60. Ukimwangalia Chama anavyocheza kipindi cha pili unamwona kabisa hayupo mchezoni. Ukimwangalia Fili anavyocheza unamwona kabisa huyu sio yule ambaye tulikuwa tunamjua. Ukimwangalia Baleke anavyocheza unaona kabisa huyu sio Baleke. Yaani hadi yule kocha anamuita anambia bana hivyo mambo sivielewi. Yaani sio yule. Sasa wewe jiulize mtu kama huyu ana shida gani? Hilo ni swali la msingi ambalo inabidi ulipatiwe majibu kabla. Yaani before hizi mechi 7-8 kufikia huku, tulipaswa sisi Simba yayo yashapatikana majibu na yashatatuliwa. Mechi moja tu inatosha kupima kiwango cha mchezaji na kugundua kinachomsumbua, sio mechi 7-8.
Jenerali, wewe unakiri kwamba morali iko chini hivi sasa kwa wachezaji kwa namna ukiangalia watu wanavyocheza?
Mimi siwezi kukiri kama morali ipo chini sana ya wachezaji. Wachezaji wanaumia kama mashabiki tunavyoumia. Unaona?
Kwa sababu hata baada ya 5-1 ile wamelia, Zimbwe kalia, Pacome kalia.
Nisikilize, kuna wachezaji wamepiga picha. Unajua mkuona kwamba timu inapigwa 5, wachezaji wanapiga picha wanacheka. Niacheni masiala nyinyi. Mbona clip zilikuwepo?
Watu ambao wanapiga picha, wanacheka ni watu wanaotoka taifa hili.
Taifa moja.
Taifa moja. Wale ni kawaida yao na tushazoea. Ni watu wa kutoka Kongo, wakikaa sehemu Tanzania hawajapata yani tatizo lolote. Wakutana wanataniana kama kawaida.
Kwa sababu hata nyinyi mliwafunga kina Maele na Bangala ya picha na kina Ngongo.
Wale ni kawaida yao. Lakini wale wazawa na wachezaji wengine wa nchi zingine ambao labda mchezaji wa mtani huku wa Young hayupo, wa Simba hayupo. Watapokutana hivi huwezi kukuta, lazima aumie kwa sababu matokeo aliyoyapata itakiwa anufaike timu yake.
Na mimi
Kipindi yuko marehemu, Mungu ailaze pema roho yake, amini. Sawa, Zakaria, tulipigwa na Yanga kama mnakumbuka vizuri.
Zakaria
Alifanyia interview akasema hichi sio kiwango cha nani? Cha Chama.
Chichama. Alitaja wachezaji.
Unanielewa? Taja kabisa live. Tunataka tuambie anaumwa mgongo, anamwambia. Yaani wale ndio watu ambao wakiwa kwenye football wasema football inachangamka. Tumepigwa 5. Ulimsikia Mangungu anasema?
Sasa wachezaji wenyewe walishajua tatizo, ndio maana wakawa wanalia.
Nisikize niwaambie ndugu yangu. Yaani mwenye uwezo sasa hivi, unajua, yaani mimi ningekuwa yule mchezaji ni mwajiriwa. Wewe ni bosi, una uwezo wa kumfanya chochote. Hata ukiambia leo kesho sikutaki, usipofunga wewe mkataba wako kesho na uvunja, una uwezo huo.
Sasa kuna fidia hapo za kulipa.
Unalipa. Kwani timu haina hela? Simba ina vyanzo vingapi vya mapato? Kwa hiyo uvumilie uozo wa mtu binafsi, yani mahaba yake binafsi anayekosesha timu ushindi, eti kisa unaogopa kuvunja mkataba.
Kwa mara nyingine MCHOME, unajua maneno yako yote yanajumuisha kwamba mechi ya leo bado wewe unauona ugumu.
Yaani mimi naona ugumu kwa sababu gani? Yaani wale wachezaji waipiganii nembo. Yaani hii hapa ya Simba hii hawana uchungu. Mwanangu, Simba kuna wachezaji wakubwa kinyama, walikotoka wote na MVP. Kama wangekuwa wanacheza hivyo walichukuaje hayo matuzo? Onana na goli ngapi? Mchezaji kabisa MVP ulikotoka, mfungaji bora MVP hana goli.
Sio kule hana goli.
Nembo hawapigania, hawana uchungu. Wakutia uchungu ni viongozi. Mimi kiongozi natoka. Onana umecheza chini ya kiwango, Fana umecheza chini ya kiwango, tunakulipa mshahara, shida ni nini? Jibu.
Unaamini kuna hiyo shida ya viongozi kutengeneza morali kwa wachezaji?
Naweza kusema ipo kwa sababu ukiangalia yani kiwango cha mchezaji mmoja baada ya mwingine, mwingine sometimes formula inaweza ikamkataa. Kitazama Hazard anatoka Chelsea anaenda Real Madrid, hakuna kitu alichokifanya Real Madrid.
Kwa hiyo mambo yapo yani.
Kaishia kupotea. Haya mambo kisoka yapo. Kwa hiyo mimi hicho kitu sichangae sana. Na wala sitaki kuhukumu sana mchezo wa leo kwa sababu na mechi ngumu sana ambayo na uhitaji wa alama tatu.
Na unaamini zinapatikana kwa wachezaji hawa hawa ambao
Na naamini alama tatu zinapatikana kwa wachezaji hawa hawa. Sihitaji kuwahukumu sana wala kuwanyoshea sana kidole. Hawa hawa kwa siku ya leo watanifanyia maajabu.
Mimi mwenyewe imani hiyo ninayo. Ya alama 3. Hiyo ni imani kila mmoja anayo. Kwani imani ni shida? Kuwa na imani ni shida? Kila mmoja ana imani kwamba leo tunapata alama 3, lakini tuweke pembeni, sikiza, tuweke pembeni imani, tuweke pembeni ushabiki.
Kienda kwenye uhalisia.
Hapa tunazungumzia mpira.
Je, reality inasema hivyo? Nadharia ya ukweli inasema kwamba imani itatupa pointi 3. Oa, kinachotupa pointi 3 sio imani.
Nadharia inasema hivyo. WYDAD kapoteza mechi mbili, wewe umepoteza mechi moja.
Nisikize nikwambie kinachotupa imani.
Kwa hiyo ina maana uhalisia unakupa favor wewe.
Yaani ipo hivi, sikiza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Waliomfunga WYDAD, Simba hatujawafunga.
Waliomfunga?
WYDAD, Simba hatujawafunga. Na ukweli uko hapo. ASEC hatujamfunga, Jwaneng Galaxy hatujamfunga.
Jwaneng hamjamfunga.
Hii mechi ya leo ndio mechi ya, yaani hii ndio finali yetu. Mwanangu, usiweke imani kwamba Simba inatoka ataenda kumfunga ASEC Mimosas kwake. Hilo swala mimi nalikataa.
Asema ASEC kama akiwa ameshavuka kunaweza kuwa kidogo kuna dandalandizi kidogo.
Nisikilize hivi, unajua CAF ana virungu sana kwa mechi kama hizo. Kwa hiyo usitegemee kwamba labda ASEC akifuzu atakulegezea. Hapana. Aza kukazia vile vile. Inakuwaje? Akikaza. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mechi ya leo ni mechi ya finali. Sawa. Kama interview yangu itapanda mapema, wakiiona waoneshe wachezaji. Hii mechi ya leo ndio mechi ya maamuzi. Unajua mwanangu, mimi sitaki baadaye tuanze moyo sukuma damu si vingi. Sitaki hayo mambo. Yaani masuala kutoka uwanjani tuanze kulia na uongozi tena. Waingie uwanjani wajue wanaenda kuipigania kazi yao. Na mwanangu sikufichi. Dirisha sio fungwa la usajili. Mimi kiongozi. Mimi MCHOME ndo kiongozi. Kwanza leo nakipaza mwanangu, naitisha kwanza place. Yoyote atakayecheza chini ya kiwango, dirisha lishafunguliwa. Cha kwanza hicho.
Thank you.
Mchezaji mwenyewe anakaa na akili, anaelewa bana, sio unaongelea ndani. Mambo ya ndani yanaishia ndani, unatoka nje. Yoyote atakayecheza chini ya kiwango leo, mashabiki mnashuhudia. Na tunatoa kurasa ya maoni.
Ya Jenerali, of course huyu ni mwakilishi wa VIPB, lakini pia hapa ndani kuna watu wengine ambao pia of course wako nyuma ya kamera hawajapata nafasi ya kuonekana. Yupo Halfani Rajabu, Popo Mnyama, of course anafahamika hivyo na wengi, lakini vile vile yupo Jitihada Zakaria GT Simba naye vile vile anafahamika hivyo. Wakali wa VIPB, wazee wa kapu la magoli. Kumekuwa kuna jambo ambalo limekuwa linazungumzwa sana kwamba mashabiki wa Simba wanafahamu baadhi ya matatizo ambayo yako ndani ya Simba, lakini wamekuwa ni wagumu kuyaongelea. Hili liko hivyo kwenu?
Alipo hivyo. Kazi yetu sisi ni kushangilia tu.
Sasa hapo ukisema hivyo,
Sasa kiko wapi? Nipe kwanza mkono.
ya nini kwanza?
Wewe kwanza.
Sijamaliza
Ngoja kwanza. Mwanangu umeongea pointi ya msingi sana.
kuzungumza. Sijamaliza kuzungumza.
Umesikia kazi yao. Umesikia kazi yao ni nini?
Sijaweza kuzungumza.
Kushangilia. Haya, tuendelee.
Kazi ya shabiki, sawa. Unavyosema tupo vitu vingi vya viongozi tunakuwa tunavijua ni vichache sana. Sio vile vya kindani zaidi. Sawa? Ni ngumu sana kujua hata mchezaji anakula mposho kiasi gani baada ya mechi. Ni ngumu mshahara anapokea tarehe ngapi. Sawa? Ni ngumu sana kujua mchezaji anaishi katika mazingira gani. Sawa? Ila kwetu sisi tunachokijua tunaletewa tu bwana. Hamasa zenu, nafasi ya mchezaji namba 12 tunaitimiza kama vile inavyotakiwa. Je, ndio ndipo tunapoenda tunaitimiza mashabiki nafasi zetu tunacheza inavyotakiwa. Tunamaliza, hatuna tatizo nafasi yetu. Ndio tunaenda. Kwa sababu gani wachezaji wetu hatutimizii kile ambacho tunakihitaji sisi mashabiki? Ndio hapo lazima tutaenda kwa uongozi. Hakikisheni wachezaji wanatutimizia kile tunachohitaji. Ndio maana unaona hata mechi ile ya ASEC tiketi zilikuwa shilingi 3000 na mechi imechezwa mchana. Tulifanya hamasa moja kubwa sana, lakini mashabiki hawakuja uwanjani. Kwa sababu gani? Wachezaji hawakuonyesha kile kiwango ambacho walikuwa wanakihitaji mashabiki. Kwa sababu mashabiki mechi zote za kimataifa wamefanya vyema.
Hilo linafahamika. Nachozungumza mimi, nafasi yenu katika kuubana uongozi, wape kile ambacho kama Simba mnahitaji kukipata, kwa sababu inaonekana kuna mshabiki wa Simba inaonekana akiongea kile ambacho yeye anaamini ni uhalisia kwa uongozi, amekuwa anaonekana kama ni mamluki fulani hivi, umeona. Na kuna kipindi tuliona ambapo kuna mashabiki walikuwa wanachapwa fimbo kwa kuongea ukweli tu kwa kile ambacho kilichopo moyoni.
Mimi siwezi kuzuia maoni ya shabiki. Na ndio maana siku zote nasema maoni ya shabiki sometimes yanajenga timu na sometimes anakuonyesha wapi pabovu, wapi na kuonyesha pazuri. Kwa kiongozi yote hawezi kuzuia masuala hayo.
Kapu
Huwezi, yani kwa kapu la magoli jinsi ambavyo tupo yani. Tukikuta hata shabiki analopoka kiasi gani, hiyo ni mwache, ni ya kwake moyoni, mwache atoe nyongo yake.
Na nyinyi mna misimamo yenu kama nyinyi na mna mambo yenu.
Na sisi tuna msimamo wetu. Hatuwezi kwenda kumpiga fimbo wala hatuwezi kwenda kumgombeza. Kwa sababu kuna mechi tulicheza na nani kutoka Ruanga, Shamba la Bibi pale na 1-1 na Mungo. Ile mechi kuna mashabiki walikuja na mabango, sawa?
Ile na Namungo 1-1.
Walikuja na mabango, wengi wale mabango wakawa wanakamata, hamna kuingia na mabango uwanjani. Ukikutwa na bango na kamatwa unaingizwa kwenye karandinga. Sasa ile pale iliwaumiza sana mashabiki na iliwatesa sana mashabiki. Lakini kwetu sisi tukaambia hilo swala lipo chini ya viongozi na wao ndio wanajua kwa nini wanakamata mabango na kuwatia ndani ya defender.
Nyinyi katika hizi kitu ambacho kinaendelea hivi sasa Simba kuyumba hizi wiki mbili tatu zilizopita, kwa namna yote ile ambayo mmeshawahi kukaa na uongozi mkashauri namna ambavyo mambo yanatakiwa yaende kwa kile mnachokiona nyinyi?
Mtu wetu wa karibu sana ni Murtaza Mangungu, Mohamed Ali. Ndio watu ambao tunawapelekea, jamani, vitu vyetu hivyo hapo, mfikishieni kwa uongozi.
Murtaza huyu ambaye mashabiki walikuwa wanamkataa.
Kila mtu ana mtazamo wake, ndio maana nakwambia pale pale ukikuta mimi natoa yangu ya moyoni, niache niatoe, moyo wangu unaweza ukaridhika.
Tumekuwa tukisafiri na kapu la magoli kwenda maeneo mbalimbali ambayo Simba inaenda. Tulikuwa wote Uganda, of course Zambia kwenye mechi na Power Dynamos.
Zambia
Ni kwa kiasi gani mnaumia na hichi ambacho kinakuwa kinaendelea? Kwa sababu mpaka saa hizi licha ya kwamba nasema timu imebadilika, lakini hatuwezi kusema Simba imefanya vizuri mpaka hivi sasa. Na hata nafasi ya kuendelea kufuzu robo finali, ina maana tukiangalia hata msimamo, ina maana Simba ndio ina nafasi ndogo kuliko zote ya kufuzu.
ni kweli unachokizungumza, ni kweli na nafasi finyu, lakini kwa mechi ya leo ndio itatupa mwanga zaidi. Na morali zaidi. Kwa mechi ya leo ndio maana tunaiombea sana timu yetu ipate ushindi ili itupe morali zaidi wa kusonga mbele.
Amin.
So mechi ya leo ni fainali
Amin rabbil alamin.
Mchana kurudisha nyuma kidogo. Wewe ulifurahi sana aliposema kazi yao ni kushangilia. Kuna sehemu unahisi mashabiki wa Simba baadhi wanakwama.
Yaani kwanza huyu mwanangu ningekuwa hata na hela hapa, nilikuwa namtunza. Yaani katika mashabiki ambao wameongea ukweli kuliko hata mimi.
Kwa nini?
Huyu mwamba leo, lakini ameongea bahati mbaya. Haya ni ya moyoni. Iko hivi, so yeye wako wengi.
Hivi.
Unajua ukiamua kuwa chawa ni kazi. Bosi hata akijikuna, bosi unaumia. Yaani everything kinacho happen unakuwa hauna uwezo wa kusema. Mwanangu jamaa anaumia sana na matokeo. Ngoja nimsemee, anaumia kinyama na matokeo.
Lazima aumie, Simba.
Lakini sasa ukizima kamera papo, kazima maiki zote, simu mezani pale, ukimuuliza ataongea vitu vingi sana.
Asingekuwa na tabasamu hivi.
Mwanangu sikufiche, kama mtu una mapenzi na timu yako huwezi kufurahia hichi kinachoendelea. Kinaumiza vibaya mno. Alafu kuna watu ambao wamechagua tu upande wao kama alivyosema kushangilia. Hawa jamaa hawana shida. Kuna sisi ambao timu ikifungwa watu wanazunguka. Mimi na ofisi ya wakala, watu wanazunguka ofisini kwangu siku hiyo sihudumii. Mwenye uwezo wa kupiga ngumi ofisi, mwenye uwezo wa kupiga ngumi. Unaelewa vizuri. Sasa vile vitu mimi vinaniumiza. Ushanielewa kwamba kwa nini wanangu kinachoendelea ni cha wazi kinaonekana, lakini ukisema wanakaa. Unaelewa? Au labda kuna chochote kitu kinachoendelea labda wanakipata. Ushanielewa? Kwa sababu gani? Haiwezekani. Ushanielewa? Mechi ya Kagera Sugar tumeshinda magoli 3, hamna goli la nafasi iliyotengenezwa hata moja. Kusema kwamba imetengenezwa nafasi, imepigwa kona au imepigwa hapa, imepigwa hapa, ikapigwa pale, mtu akachukua akaweka chini akafunga, hamna.
Mawili mawili set pieces, moja beki kakosea
Penalty. Hamna goli la nafasi unajua.
Ile ya John Bocco ilipatikana kwa design gani?
beki alipata kipa.
Beki alirudisha mpira nyuma, John Bocco akaoverlap akafunga.
Sasa ile sinatokana na pressure ambayo wachezaji
Sadio Kanouté
Umeelewa vizuri? Sadio Kanouté ni short pieces. Ilichezwa faulu ikatengwa, akatumia faida ya urefu wake akafunga. Ushaelewa? Zile short pieces kama ukikutana na mabeki wanaojipanga vizuri, mabeki wanaojua kutumia nafasi vizuri, hamna goli la wazi kama lile.
Kwa hamna open goal, goal la wazi.
Ukiangalia goli la John Bocco, ule ni uzembe 100% wa beki.
goli linafungwa kwa namna yoyote, kwa njia yoyote ile.
Umeelewa? Na uwezi kumsifu mfungaji.
Sasa ndio mpira huo, yani
Yaani upige pasi ufanye hivi, kwa namna yoyote lazima.
Huo ndio mpira. Sasa unavyoenda kucheza na
ndio kitu tunachokitaka leo, wao wakosee wao ipatikane penalti.
sikilize, unavyoenda kucheza na timu ambayo haifanyi makosa mengi kama Wydad, inabidi uwe na quality kubwa.
Uwe na uwezo wa kuwafungua mabeki, uwe na uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi.
Okay. Hapo nimekuelewa sasa.
Ushaelewa? Na zile nafasi unazozitengeneza uwe una uwezo wa kuzitumia.
Nimekuelewa.
Unaelewa vizuri? Nampa mfano ambao haupendi, nampa mfano ambao hautamkera. Mimi nimeenda kwenye mechi ya mfano hii mechi ya juzi Yanga na Mtibwa. Unaelewa? Mpira ulikuwa ukivuka katikati. Mimi si chawa, nimeangalia naangalia pale mashabiki wanafanyaje. Unaona mashabiki wanainuka wanashangilia goli. Yaani mpira umevuka tu kati pale. Kwa sababu gani? Wanajua quality ya wachezaji walionao. Angalia magoli si tuliofunga. Mwanangu goli linaingia, kameramani anageuza hivi, anaona anashangilia msemaji peke yake. Huyu jamaa mwenyewe hata magoli alikuwa anaingia alikuwa hajui.
MCHOME muongo.
Sio muongo, usimwangalie video marudio, yeye alikuwa anashangilia watu wangapi?
Kumbe kuna watu waliokosa yale magoli.
Hiyo watu wengine wajua goli limeingiaje, lakini anashangaa refa ashaitakati. Kwa kiona watu wawili watatu washangilia na yeye anainuka anapiga makofi.
Kwa mechi kama ya leo ina maana
Mechi ya leo sawa, unaenda kukutana na bingwa. Unajua Wydad so yani ukiangalia katika zile renki za CAF ni wa pili. Bana ni bingwa wa Afrika huyo.
Baada
Top 3 yupo. Unaokutana na bingwa. Sidhani kama haya makosa ya Mtibwa, yani ya Kagera utakutana nayo. Ushanielewa? Kwa hiyo wachezaji wetu bana akili yao inabidi wa update mara 10,000.
Sawa sawa. Nashukuru sana MCHOME. Bwana, hapa ni PMTV na hii ni Sports Gear. Leo tulikuwa tunaangalia mchezo wa Simba dhidi ya Wydad nikiwa na mashabiki hawa hapa, of course Jenerali Phili pamoja na MCHOME Mapovu. Lakini katika magazeti leo ameandikaje? Of course gazeti la Mwanaspoti ameandika Chivaviro amezungumza, amesema kazi kwao Yanga, Gamondi atoa mtihani mzito. Lakini habari kubwa zaidi hapa imeandikwa hawatoki, kama alivyosema Jenerali Phili kwamba leo hawatoki. Benchika wala hana pressure, usajili Simba unaanzia hapa. Lakini vile vile katika gazeti la Sport Extra Jumanne wao wameandika wamejileta safari hii hawatoki. Benchika andaa jeshi la muuaji, mastaa wapya shangwe kama lote. Bosi Simba asema Waarabu hawataamini. Na hapa kimewekwa kikosi ambacho wameamini kinaweza kikaanza katika mchezo wa leo. Amemweka Ayubu golini, amemweka
Yaani badala bosi aseme nimetoa milioni 500, anasema leo Waarabu hawatoki.
Asa mambo sio kila kitu lazima watangaze.
Bonus zina hizo nani ama zinafichwa.
Sio kila kitu lazima watangaze.
Tukela sana.
Sikute mambo yanafanyika behind the scene huko. Bwana, wameweka kikosi hapa: Ayubu golini, Chemalone na Inonga, Kapombe kulia, kushoto Zimbwe, Mzamiru na Ngoma, Chama juu yao, lakini vile vile Onana winga moja, winga moja Kibu, winga moja Baleke. Kwa kikosi hiki unahisi ngoma inaweza ikawa ngapi ngapi leo Jenerali? Mnashinda ngapi? Kwa sababu wewe unasema wewe ni ushindi tu leo.
Nataka kuweka wigo wa mpana wa magoli pia, yani vitu vyote navihitaji kwa wakati mmoja.
Wigo mpano wa magoli. Kwa kama ni 3-0 iwe
Ya, nipate yani nipate kuanzia walau 3-0, 2-0. Ya, nisiruhusu goli.
usiruhusu goli.
Ya, ili niweke wigo wa point 3, niweke na wigo wa goli.
Okay.
Yani hata kama tutakuja kuoana point, nihakikishe nipo juu
Kidogo
Upo juu kama goli.
kwa magoli.
kidogo. Ngoja niwafungulie kodi. Kuna wale wanangu wa kubeti. Wanangu wa kubeti.
Wa kubeti. Haya, watu wa PMBet. Kwa hiyo .pmbet.co.tz.
Kupitia www.pmbet. Jamani, naomba niwape odi za kibabe. Maisha ni magumu. Sawa, ni uzalendo na nini, maisha ni magumu.
Mbona unaanza kwa tahadhari kubwa?
Una 200,000 yako.
Mbona unaanza kwa tahadhari kubwa sasa?
Maisha ni magumu, usilete uzalendo kwenye maisha. Una 200,000 yako. PM wana odds za kibabe. Una 300,000 yako. Mwanangu wewe mchukue Wydad utanishukuru. Amchukue tu Wydad. Yaani mapenzi sawa, aweke pembeni, lakini amchukue Wydad, atie mzigo, atanishukuru.
Bwana, za kuambiwa changanya na zako. Amekupa tip Jenerali, amekupa tip MCHOME, wewe sasa kuchagua.
Yani mimi nimekula ndoa ya Kikristo na Simba Sport Club.
Okay.
Yeah.
Kwa amemaliza.
Yale ni maji ya bendera ya taifa.
Yes, umeona?
Ile ni bendera ya taifa, ni bendera ya nchi.
Wanangu wote hizi hapo. PM.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza na Jenerali Phili, lakini nikupe hint tu, nikupe tip kidogo kuhusiana na mchezo wa leo. Wydad, wengi huwa wanaita Wydad Casablanca, lakini bwana wale jamaa hawapendi kuitwa Wydad Casablanca. Wanapenda kuitwa Wydad Club Athletics. Na hii ni kwa sababu wao wanaamini kwa kuwa timu yao iliundwa kwa ajili ya ukombozi wa watu wa Morocco kutoka kwa utumwa wa Wafaransa na haki ambazo walikuwa wanazikosa kwenye michezo, ndio maana akaanzisha jina Wydad. Sasa timu iko Casablanca, lakini wao wanaamini timu ilianzishwa kwa ajili Ya Wamoroko wote, ndio maana inaitwa Wydad Club Athletics. Na jina Wydad linatokana na jina la Kilatini Wedad ambalo lina maana ya love, yani upendo. Sasa unajua jina lilipatikanaje hili? Kulikuwa kuna kikao cha kutoa jina kwa hii timu. Sasa kuna mwamba mmoja hakuwepo kwenye kikao, alichelewa actually. Alikuwa ameenda kuangalia movie ya mwanadada mmoja mwigizaji na mwimbaji wa zamani wa Misri anaitwa Umi Kulthum. Sasa huyo Umi Kulthum, hiyo movie yake ilikuwa inaitwa Wedad. Kwa hiyo jamaa alivyorudi kwenye kikao, yale maudhui aliyoyapata kutoka kwenye ile movie ya Umi Kulthum, alivyorudi kwenye kikao na kusikiliza ajenda ya kikao, akasema hii timu yetu ni timu ya upendo, yani timu yenye love. Kilatini wanaita Wedad, Kiarabu wanaita Wydad. Ndio hii sasa Wydad Club Athletics ambayo hii leo watakuwa uwanjani kuvana na wekundu wa Msimbazi Simba. Ikifika saa 9 kamili utakuwa unapata uchambuzi live wa mchezo huu, na kupitia hapa hapa PMTV utaweza kushuhudia madini mengi ya kiufundi na data, takwimu mbalimbali kuelekea katika huu mchezo. Kwa niaba ya wote nilikuwa na wanangu sana wakali wa VIPB hawa, kila inapoenda Simba na wao wapo, wazalendo haswa, iwe ndani au nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya watu ambao nawakubali wanajitoa sana kwa ajili ya kuipambania Simba Sports Club.
Na tiketi hawalipi.
Lakini vile vile wanalipa bwana, wananunua.
Hawalipi, hawanunui.
Hata wasipolipa nauli si wanatoa vile vile pia. Lakini Na Na wote wamevaa jezi za msimu, umeona?
Hawalipi tiketi. Tunanunua. Ile. Unaona jezi zenyewe mpya. Unaona jezi ya msimu gani?
Umeona
Ina maana sisi tuko Simba kitambo.
Bwana, mimi nikutakia wakati mwema kwa sasa mpaka panapo majaliwa hapo baadaye majira ya 9 kamili tutapokutana katika uchambuzi live wa mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Wydad. Uwe na wakati mwema.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.